Karibu Tuzo Online.
Baada ya kutolewa kwenye michuano ya CECAFA kwa ajili ya kufuzu ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake, Simba Queens nguvu na masikio kwa hivi sasa ni kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kwa maana ya ligi ya wanawake, lakini kabla ya hapo kutakuwa na ngao ya jamii ambayo itaanza kutimua vumbi kuanzia tarehe 24. Na hivi sasa Simba Queens wakiwa wanaanza mazoezi kwa ajili ya kujiweka fiti, kile ambacho walikifanya kwenye michuano ile ya ligi ya wanawake ukanda wa CECAFA, basi wamesahau machungu na kwa hivi sasa wanajipanga kwa ajili ya kutetea ubingwa wao wa ngao ya jamii, lakini pia ligi kuu kwa upande wa wanawake. Kocha Musa Hassan Mgosi ndiye ambaye anasimamia mazoezi haya. Utakumbuka aliyekuwa kocha mkuu Juma Mgunda kwa hivi sasa yeye hayupo tena na kikosi. Kwa hiyo Musa Hassan Mgosi yeye ndiye ambaye anaikaimu hiyo nafasi na yeye ni kocha msaidizi, kwa hiyo ndiye ambaye anaongoza kila kitu kwa hivi sasa ndani ya Simba Queens. Kwenye usajili ambao wameufanya msimu huu, klabu ya Simba wamechukua mashine mbili ndani ya kikosi cha Yanga, akiwemo huyu Precious, jezi namba 8 huyu hapo alopita, lakini pia wamemchukua Mary Saiki akiwa huyu hapo Precious Christopher, lakini striker wa kikosi cha Simba huyo. Simba wamechukua wachezaji wawili kwenye kikosi cha Yanga Princess. Nilikuwa nakwambia kwamba Mary Saiki pamoja na Precious Christopher ambao wamechukuliwa ndani ya kikosi cha Yanga Princess. Lakini Yanga Princess nao sio kinyonge, wamechukua midfielder ya kikosi cha Simba Danai Bobo, ataitumikia klabu ya Yanga Princess, lakini alikuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Kama ambavyo unatazama mazoezi hayo, Violet Nicholas nahodha wa kikosi cha Simba, Mwanahamisi Omari Gaucho, Feti Densa huyo, Mary Saiki igizo jipya, Doto Evaristi na huyo ni fundi Leticia Nabosa, midfielder anavaa jezi namba 17, ni fundi kwelikweli. Elizabeth Wambula naye ni sehemu ya kikosi cha Simba. Asha Malala, moja ya wachezaji ambao toka kitambo sana wanacheza soka la wanawake, ni pamoja na Asha. Ngao ya Jamii inashirikisha timu nne kama ambavyo inafanyika kwa upande wa wanaume, na kwa wanawake pia inashirikisha timu nne kwa maana ya Simba Queens pamoja na Yanga Princess, lakini pia Ceasiaa Queens pamoja na JKT Queens. Hao ndio ambao walishika zile nafasi za juu msimu uliopita. Kwa hiyo huwa walishika nafasi zile nne za juu ndio ambao wanaenda kupambana kwenye ngao ya jamii. Msimu uliopita Simba Queens alitwaa ngao ya jamii kwa kumfunga JKT Queens. Msimu huu atafanikiwa kuitetea kwa mara nyingine tena, na msimu uliopita ndio ilikuwa mara ya kwanza kufanyika kwa upande wa wanawake, na yeye akaweka historia ya kuibeba kwa mara ya kwanza. Ana nafasi ya kwenda kutetea tena ngao yake hiyo ya jamii.
Ongea. Yes. Haya, badilisha haya.